Confusion has gripped residents of Kibera following an eviction notice directed at them to vacate a transport corridor earmarked for the construction of a road. Even though some have begun moving out, others are unable to move due to financial constraints. This even as it emerged that there is not a clear communication to whether demolitions will go on tomorrow, as had earlier been indicated.
The construction of a road linking Ngong Road and Lang'ata Road through Kibera is ongoing. But there is a small portion measuring about a kilometer that is hampering this link project. An eviction notice issued a fortnight ago is set to expire on Monday, July 16th. Already, many Kibera residents residing on the transport corridor earmarked for the project are moving out.
Because tumeambiwa land ya Kibera yote ni ya serikali. Sasa imebidi kama ni sisi si watu ambao tulipiga kura, kwa hivyo sisi si watu. Tumeamua sasa ni kufanya namna gani? Ni kutoka tuondoke, ndio tuachie serikali yenyewe ifanye mambo yake.
The affected residents say whereas it has not been easy for them to leave houses that have been their home for close to 3 decades, they have decided to move in order to save their property.
Tuliambiwa tutakuja wanaangalia barabara itapitia hapa na mahali nafaa tufike ni hapa, lakini hatuna ukweli kwa sababu tulikuwa tunatarajia labda wangekuja jana ama juzi Friday ndio tupatie mwelekeo, lakini sasa hatuna hiyo mwelekeo. Ndio imebidi sasa kila mtu, mnaona magari ndio hii, watu wanaanza kuhama, hawajui. Sasa imebidi sasa ni kuhama Kibera yote.
But as many residents continue to move, questions have been raised as to the integrity of the process. Some claim there is a ploy by some groups keen on getting compensated at the expense of genuine evictees.
Ile timu yote ya National Land Commission, timu ya KURA na timu ya Kenya National Human Rights Commission watakuwa kwa pamoja waanze ile resettlement action plan kesho asubuhi, ambayo kwamba manyumba hayo ambayo wapangaji washatoka, ni nani atakuwa captured ndani ya data? Majumba yale ambayo yamevunjwa sehemu ile next to Lang'ata itakuwa captured vipi ndani ya data? Hapa ndio kuna hatari ya ile record ambayo Lang'ata Development Committee imewasilisha kwa KURA.
Hata kama walipatiwa notice ni muda mfupi. Shule ziko hapa karibu shule 5 ambazo hazijafunga. Sasa hiyo itakuwa nini? Watoto hawajafunga, watoto hawajafanya exam.
But there are those who will not be relocating, and they have their own reasons.
Mimi nimebaki sababu hii mwezi tayari nilikuwa nimelipa na sikuwa na uwezo wa kulipa nyumba kwa mwezi mmoja mara mbili. Sasa ikabidi nikaekae nione kama at least nitakalia pesa yangu mwezi ishe, nione kama ikisonga hapo mbele kama nikihama na nienda nilipe hiyo mwezi ingine.
Leaders and residents alike are requesting for more time to allow for a smooth relocation process.
Mimi ni mtu nafanya biashara ndogo ndogo, napata shilingi 100 kwa siku ama 150. Unaenda kwa nyumba 4,000, 5,000, utalipa aje hiyo nyumba? Hapo tungeomba serikali kabisa angalie sisi maskini wale watu wa chini, lakini tunaongoja kwa kura.
The National Lands Commission says about 10 acres of land have been hived off Kibera for the completion of this linked road. More than 100 families will be affected. The Kenya National Commission on Human Rights say on Twitter that a fresh resettlement action plan on the road project will take place from Monday. Shadrack Miti, KTN News.